بما علمنا وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك، وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ndugu zangu wasomaji na wasikilizaji wa darasa letu la tafsiri ya Qur`an, kwa mara nyingine tena leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikisha kukutana na siku hii na kuendelea na kutabaruku na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa bado tumo ndani ya Suratul Nisai. Jana tulisimama katika aya ya 34 ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu 'alayhinna sabila inna Allaha kana 'aliman inna Allaha kana 'aliyan kabira. Aya hii ni aya inayoelezea namna ya kutatua migogoro ya ndoa inapotokezea kati ya wanandoa. Hatua ya kwanza ni hatua ya wenyewe wanandoa, wana uwezo wa kuondosha matatizo yaliyokuwepo kati yao, na hasa pale mwanamke anapoonesha mabadiliko ya tabia, akaanza kutaka kuwa yeye ndio awe juu na mume wake awe chini. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amempa maelekezo mwanamume ya kufanya, na maelekezo yenyewe, jambo la kwanza atoe nasaha, wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake ambao mnahofia tabia zao mbaya. Tulisema almar'atu nashiza, mwanamke nashiza ni yule ambaye anayetaka yeye awe juu na mumewe awe chini, huyu ndio nashiza. Sasa inapotokea mwanamke akawa anataka yeye awe juu kuliko mumewe, hali hiyo inapojitokeza, Uislamu na Qur'ani imetoa maelekezo, wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake ambao mnahofia tabia zao mbaya, hatua ya kwanza fa'idhuhunna, wapeni mawaidha. Mawaidha ni yale yanayotia hofu katika nyoyo. Hii ni hatua ya kwanza, fa'idhuhunna, wapeni mawaidha. Ikiwa mawaidha hayakutosha, wahjuruhunna fil madaji, wahameni katika tandiko, yale maeneo ambayo mnayolala, basi muhame, mwache peka yake. Hii ni hatua ya pili. Hatua ya tatu, wadribuhunna, wapigeni. Kama itakuwa kuhama haikutosha, bado mwanamke akawa anaonesha ujeuri kwa mumewe, hatua ya tatu ni kuwapiga, lakini pigo lisiloacha jeraha, ni darban ghaira mubarrih, pigo lisiloacha jeraha ni pigo la kumtia adabu. Allah azza wa jalla anasema, fa in ata'nakum, ikiwa wanawake watawatiini na kuwasikilizeni, fala tabghu alayhinna sabila, msitafute tena njia nyingine ya kuwaudhi, njia nyingine ya kuwakera.
Na kinachokusudiwa hapo njia nyingine ni ile kuwaacha na kuwapa talaka. Inna Allaha kana aliyan kabira, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hakuwacha kuwa yeye kuwa ndiye wa juu, lakini pia kabira, yeye ndiye mkubwa. Jana tulisimama hapo katika hizo hatua tatu ambazo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amezieleza na majukumu amempa mume kuyatekeleza. Allah Azza wa Jalla leo anaendelea na maelekezo. Ikiwa hatua zote tatu zimetumika, mume amezitumia katika kurekebisha tabia ya mke wake, lakini bado mke akawa anaendelea na ukorofi, hatua gani inayofuata? Allah anasema wa in khiftum shiqaqa bainihima, na pale mtapohofia tofauti kati yenu au kati ya mume na mke, bainahuma, kati ya mke na mume, wa in khiftum shiqaqan bainihima, na pale mtakapohofia tofauti kati ya mume na mke, fab'athu hakaman min ahlihi, basi tafuteni hakimu kutoka upande wa mume, wa hakaman min ahliha, na tafuteni hakimu mmoja kutoka upande wa mke. Na Qur'ani hapa inatueleza wasuluhishaji ni watu wawili tu, atoke upande wa muoaji mtu mmoja na atoke upande wa muolewa mtu mmoja. Hakuna haja ya kuwaita watu 10, wamekaa watu 20 pale kusikiliza kesi ya wanandoa wawili, kwa sababu kadri ya watu wanapokuwa wengi tatizo ndivyo linavyotanuka. Kwa sababu ikiwa huku kwa mume wamekuja watu watano na huku kwa mke kuna watu watano, 10 hao, akili za watu 10 hizi zenyewe kwanza zitaanza kutofautiana kabla hawajasuluhisha tatizo la wanandoa. Lakini watu wawili wana uwezo wa kukubaliana, huyu wa huku na wa huku wakikaa kwa pamoja, ule uchache wao unaweza ukalitengeneza jambo la wanandoa. Kwa hiyo Qur'ani inasema wa in khiftum shiqaqa bainihima, endapo mtahofia tofauti kati ya wanandoa, kati ya mume na mke, fab'athu hakaman min ahlihi, basi pelekeni hakimu kutoka upande wa mume, wa hakaman min ahliha, na hakimu mwingine kutoka upande wa mke. In yurida islaha, ikiwa hawa mahakimu watakusudia kutengeneza kati ya mume na mke, in yurida islaha, ikiwa hawa mahakimu watataka kurekebisha na kusuluhisha matatizo ya mume na mke, yuwaffiqillahu bainahuma, Allah subhanahu wa ta'ala atawawafikisha kati ya hawa mahakimu. Inna Allaha kana aliman khabira, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni mjuzi wa yale wanayoyafanya hawa mahakimu wawili. Khabira ni mwenye habari katika hukumu watakayoitoa. Tumshirikishe Imam katika tafsiri hii ili kutanua maana inayokusudiwa. Anasema wa in khiftum ay wa in khashitum ayyuha alhukamu, mutakapokuwa na hofu enyi mahakimu, mukhalafatan wa adawatan baina zawjaini, mukawa mna hofu tofauti na uadui kati ya wanandoa, fawajihu hakaman adlan, basi mpelekeni hakimu muadilifu, min ahli zawji, katika familia ya mume, wa hakaman adlan, na mpelekeni hakimu muadilifu min ahli zawja, katika ndugu wa mke. Hapo Qur'ani inatuzungumzia insafu, uadilifu.
Haitakiwi katika sulhu ya wanandoa wakawepo ndugu wa upande mmoja. Kwa mfano, wakawepo ndugu wa mume tu, ndugu wa mke hawapo, au wakawepo ndugu wa mke tu, ndugu wa mume hawapo. Hapo uadilifu hautakuwepo. Lakini la pili, hawa wanandoa hawa na hawa mahakimu wa kwenda kusuluhisha hii ndoa, sifa yao lazima wawe waadilifu, wasiwe na upendeleo upande wowote, kwa sababu lengo ni kutaka kuirekebisha hii ndoa ili iweze kuendelea. Sasa ikiwa mwanandugu huyu anampendelea ndugu yake, maana yake ile dhana ya sulhu kati ya yale matatizo ya wanandoa haitaweza kupatikana. Kwa hiyo imamu anasema fawajihu hakaman adlan, mpelekeni hakimu aliye muadilifu min ahli zawj, kutoka kwa ndugu wa mume. Wa hakaman adlan, na mpelekeni hakimu mwingine muadilifu min ahli zawja, kutoka kwa ndugu wa mke. Yajtamiani fayandhurani fi amrihima, hawa wawili watakutana na wataliangalia swala la hawa wanandoa, wayafalani ma fihi almaslaha, na watafanya kwa hawa wanandoa kile kilichokuwa na maslahi kwao. Wakiona ndoa hii haitaweza kudumu na uadui unaweza ukaendelea kati yao, wanaweza wakawashauri waachane. Lakini wakiona kwamba ndoa inaweza ikadumu, basi watawashauri waiendeleze ndoa yao. Na kwa mujibu wa Qur'ani, kupeleka kesi BAKWATA, baraza la usuluhishi, sijui serikali ya mtaa, sijui kwa mjumbe, si kitu sahihi, wala kwa imamu wa msikiti. Qur'ani inatutaka kwamba wasuluhishaji wa matatizo ya wanandoa ni familia za wale wanandoa. Kama baba mzazi wa binti akakutana na baba mzazi wa huyo mtoto au mume, hawa kwa ule uzito wao ni wazazi, hakuna wa kutoa kuwasikiliza hawa. Na kama hawa wanandoa hawatoweza kuwasikiliza wazazi wao, hawawezi kuwasikiliza watu wengine. Kwa hiyo Uislamu umelenga kutatua matatizo kwa wale watu ambao wana uzito kwa hawa wanandoa. Ikiwa pale kuna mjomba wa mume na mjomba wa mke wamekutana, hawa wana uzito kwa hawa wanandoa kuliko imamu wa msikiti, kuliko sijui mjumbe wa BAKWATA, kuliko mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Hawa ni wazazi, wana uwezo wa kusuluhisha matatizo ya wanandoa. Kwa hiyo njia sahihi ya kusuluhisha migogoro ya wanandoa ni kurudi kwa familia za wale wanandoa wenyewe, ndivyo Qur'ani inavyosema. Kwa hiyo imamu anasema wapelekwe mahakimu wawili kati ya huku na huku, wao wataangalia swala la wale wanandoa na watakifanya kile ambacho chenye maslahi kwa hao wanandoa. Allah anaendelea kusema in yurida islaha, endapo watakusudia, in yurida ay in qasada, ikiwa hawa mahakimu hawa watakusudia islaha, kurekebisha, islaha dhati albaini, kusuluhisha kati ya mume na mke, wa kanat niyatuhuma sahiha, na ikawa nia ya hawa wasuluhishaji ni sahihi, wa qulubuhuma nasihatan liwajhi llah, na ikawa nyoyo zao ni zenye kutoa nasaha kwa ajili ya Allah, yuwaffiqi llahu bainahum, Allah atatia taufiki kati ya hawa wasuluhishaji. Kama itakuwa hawa ndugu wa wanandoa nia yao na dhamira yao ni kusuluhisha ndoa hiyo, Mwenyezi Mungu atatia taufiki yake. Lakini wao wakiwa hawako tayari wanandoa kutokuelewana, maana yake taufiki ya Allah haitapatikana. Na hii ina maana kwamba katika migogoro ya ndoa ni lazima wapatikane watu sahihi katika kusuluhisha migogoro hiyo. Hautakiwi hawa wasuluhishaji kuonesha upendeleo wa aina yoyote, kwa sababu kwa upendeleo huo watakwenda kuivunja ndoa, wakati walichotakiwa wao ni kutengeneza na kuirekebisha ndoa.
Kwa hiyo yurida islaha, ikiwa watakusudia hawa wasuluhishaji kurekebisha kati ya mume na mke, inqasada islaha dhati albaini, ikiwa wanakusudia kusuluhisha kati ya mke na mume, wakanat niyatuhuma sahiha, na ikawa nia yao ni sahihi, wa qulubuhuma nasihatan liwajhi llah, na zikawa nyoyo zao ni zenye kunasihi kwa ajili ya Allah, burika fi wisatatihima, Mwenyezi Mungu atatia baraka katika ule ukatikati wao. Maadamu wao ni wasuluhishaji na lengo lao, dhamira yao, nia yao kusuluhisha, Allah subhanahu wa ta'ala atatia baraka. Ile yuwaffiqillahu bainahuma, maana yake burika, patatiwa baraka fi wisatatihima, katika ule ukatikati wao. Wa auqaa Allahu baina zawjaini, na Allah ataingiza kati ya wanandoa wawili alwifaqa walulfa, makubaliano na upamoja. Wa alqa fi nufusihim almawaddata warahma, na Allah atatia ndani ya nafsi ya hawa wanandoa mapenzi na huruma. Kwa hiyo aya inataka kutueleza kwamba inatakiwa watafutwe watu sahihi katika kurekebisha matatizo ya wanandoa. Inna Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, kana aliman, amekuwa ni mjuzi, aliman bi ahwali al-ibad, anazijua hali za waja wake. Khabiran, ni mwenye habari, ay hakiman fi tashri'ihi lahu, ni mwenye hikma katika kuwawekea sheria. Nirudie tena aya hiyo ili iweze kufahamika vizuri. Wa in khiftum shiqaqa bainihima, na endapo mtahofia sintofahamu, endapo mkahofia tofauti kati ya wanandoa, fab'athu hakaman min ahlihi, basi pelekeni hakimu muadilifu kutoka upande wa ndugu wa mume, wa hakaman min ahliha, na pelekeni hakimu muadilifu kutoka upande wa ndugu wa mke. In yurida islaha, endapo hawa mahakimu watataka kupatikana sulhu, yuwaffiqillahu bainahuma, Allah subhanahu wa ta'ala atawafikisha kati ya hawa wasuluhishaji. Inna Allaha kana aliman khabira, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni mjuzi, anazijua hali za waja wake, khabiran, anayaelewa yale wayafanyayo waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kueleza na kutoa maelekezo namna ya kutatua migogoro ya wanandoa, anasema sasa, waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Waabudu llah, na muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala. Waabudu llaha, na muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe Allah kwa chochote. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyieni wema. Neno ihsan linapotumika kwa mtoto kwenda kwa mzazi wake, sio ile ihsani iliyo inayopatikana kati ya mtu na rafiki yake, kati ya mtu na jirani yake, kati ya mtu na mtu na mwanadamu mwenzake. Ihsani mtoto kumfanyia mzazi wake ni wajibu, na haina maana kwamba anamfanyia kama vile anampa msaada. Mtoto anatekeleza wajibu wake kwa mzazi. Tofauti Muislamu anapomsaidia Muislamu mwenzake, hii ni ihsani. Akitaka kumfanyia atapata thawabu, asipomfanyia haandikiwi dhambi. Lakini ihsani inayofanywa kwa mzazi, maana yake mtoto kwake ni wajibu kumfanyia, na wala haizingatiwi kwamba kufanya kwake ihsani kwa mzazi wake ni kutafuta thawabu.
Ni kumsaidia mzazi yule, ni wajibu. Tunakumbuka yule sahaba aliyekwenda kumshtaki baba yake kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baba alichukua mali ya mwanawe. Mtoto aliporudi, alipoambiwa mzazi wako ndio aliyechukua mali zako, akafunga safari mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, nimekuja, unasemaje? Baba yangu amechukua mali zangu. Mtume akastaghrib, akashangaa, unakuja kumshtaki baba yako? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita yule mzee. Kufika pale akamwambia yule kijana, wewe na mali yako vyote ni vya baba yako, ondoka hapo. Kwa hiyo tunapozungumza ihsani, kuwafanyia wema wazazi wawili, haina maana kwamba ule wema unamfanyia mzazi kama vile unamfadhili. Ni wajibu. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Kutomfanyia wema mzazi wake mtu, maana yake anapata dhambi. Wakati kama hajamfanyia jirani yake wema, hakumfanyia rafiki yake wema, hapati dhambi. Lakini mzazi wako usipomfanyia wema unapata dhambi, kwa sababu kumfanyia wema mzazi ni wajibu, sio hiari kwa mtoto. Kwa hiyo Allah anasema wa'budullaha, na muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe Allah na chochote. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyieni wema. Mzazi wako yeye anaithamini sana shikamoo. Sasa wewe usijifanye mwanasunna umeielewa sana dini ukakataa kumwamkia mzazi wako eti kwa sababu hiyo haipo. Usiwe tayari kugombana na baba yako mzazi au mama yako kwa sababu ya shikamoo. Hii shikamoo haipo hiyo. Haipo vipi? Ihsani kwako unatakiwa mzazi wako muda wa kuwa hiyo shikamoo sio shirki, mwamkie. Ndio ihsani hiyo. Imam alipokuwa anaifasiri aya hii kipengele hiki anasema wahiduhu wa'adhimuhu, neno wa'budullah, wahiduhu, mpwekesheni, wa'adhimuhu, na mtukuzeni Allah, wala tushriku bihi shay'an min al-ashyai, na wala msimshirikishe Allah kwa chochote katika vyovyote, yani wala msimshirikishe Allah kwa chochote, kwa kitu chochote katika vitu, sanaman au ghairahu, sawa sawa ilikuwa ni sanamu au kitu kingine. Sasa aliposema wa bil walidaini ihsana, shekhe anasema wastausu bil walidaini birran wa in'aman wa ihsanan wa ikrama. Wastausu, na usianeni enyi wanadamu, bil walidaini, kwa wazazi wawili, birra, kuwafanyia wema, wa in'aman, na kuwaneemesha, kuwaneemesha wazazi wawili. Tafuta nguo nzuri wanunulie, mtafutie chakula kizuri wawekee, wape, zungumza nao kwa lugha nzuri, ndio in'am, kuwaneemesha. Maana yake wao waone ile thamani ya kuwa tumezaa. Isiwe mzazi ana watoto lakini kama vile hana watoto. Unabadilisha nguo wewe, tuna mke wako lakini mzazi unamsahau. Wastausu bilwalidaini birra, usianeni enyi watu kuwafanyia wema wazazi, wa in'aman, na kuwaneemesha, wa ihsanan. Kuna birra na ihsana, haya ni matamko mawili lakini kila moja lina maana yake. Birri haifanyiki isipokuwa kwa wazazi wawili, wakati ihsan unaweza ukaifanya kwa wazazi wawili na kwa watu wengine. Lakini pia wa ikraman, na kuwatukuza. Ikraman ni kuwaheshimu. Umekaa kwenye kiti, baba yako mzazi amekuja, kumtukuza kwake ni kumnyanyukia, simama akae. Nguo zake zimechafuka, chukua fua, fua wewe. Kuna watu wana tabia, nguo za mzazi wake anampa mkewe, fulie mzee.
Hiyo sio ihsani. Ihsani ni wewe mwenyewe, wewe ndio uliyezaliwa na huyo mzee, ni wewe mwenyewe uchukue hizo nguo uzifue. Kufanya mke itakuwa hufanyi wewe. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyieni wema. Allah anaendelea kusema wa bidhil qurba ay wa ahsinu ila al-aqaribi amma, na wafanyieni wema ndugu wote. Wa bidhil qurba, na wafanyieni wema ndugu. Dhil qurba maana yake al-aqarib ni wale ndugu mliozaliwa ima kwa upande wa ubabani au upande wa umamani, wanatakiwa pia wafanyiwe ihsani, wafanyiwe wema. Wa bidhil qurba ay wa ahsinu ila al-aqaribi amma, na wafanyieni wema ndugu. Wal yatama, na mayatima wafanyieni wema. Wal masakin, na maskini wafanyieni wema. Imamu anasema wa ahsinu ila al-aqaribi amma, na wafanyieni wema ndugu wa karibu. Wa ila al-yatama wal masakin, na wafanyieni wema mayatima na maskini, hasa ikiwa ni wema maalumu. Na hii ina maana unawezekana ikawa na ndugu zako, lakini wale ndugu, kuna ndugu wengine wana uwezo na kuna ndugu wengine hawana uwezo. Hawa ndugu wasiokuwa na uwezo hawa, kuwafanyia wema kwao ziada yake ni kubwa. Unatakiwa uwafanyie wema zaidi kuliko wale ambao wenye uwezo. Hawa wenye uwezo, wema ni kuwatembelea, kuwajulia hali, kuwa na mahusiano mazuri. Lakini hawa ndugu zako ambao ni maskini, ni mayatima, wema wake unabidi uongezeke. Kama una kipato, wapatie mahitaji, patie chakula. Kama wewe ni mfanyabiashara, una maeneo ya kuwaweka, waweke katika biashara. Kama wewe ni mfanyakazi, una sehemu za kuwaweka wakapata na wao kazi na ajira, waweke kwenye kazi. Hiyo ndio ihsani. Isiwe unastaafu, ile nafasi ungeweza kumweka ndugu yako hukumweka, alafu unabaki unawacheka tu, wajinga bwana, wajui kutafuta hela. Hiyo sio ihsani. Ihsani, kama wewe una nafasi nzuri ya kazi, muweke ndugu yako hapo ili na yeye aweze kujikimu na kujiendeshea maisha yake. Kwa hiyo wabi fil qurba, na wafanyieni wema ndugu wa karibu, wal yatama, na mayatima, wal masakin, na wafanyieni wema maskini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa anatuelezea zile maratibul ihsan, ngazi za kufanya wema. Usifanye wema kumfanyia jirani yako kwanza kabla ya mzazi wako. Kwanza anza na wazazi, ndio hatua ya kwanza. Waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Kwa hiyo hatua ya wema kwanza unatakiwa uwafanyie wazazi wako wawili. Ukitoka hapo, wabidhil qurba, wafanyie wema ndugu zako. Isiwe umepata pesa ananeemeka nazo rafiki yako, lakini ndugu yako anaishi maisha magumu, umekosea. So Qur'ani imetaka uanze na wazazi, baada ya hapo uangalie pia na uwatupie jicho ndugu zako. Waljari dhil qurba, na wafanyieni wema jirani wenye udugu. Waljari dhil qurba ay aljari alqarib falahu alayka haqqul jar wa haqqul qaraba. Waljari dhil qurba, na wafanyieni wema majirani waliokuwa na udugu. Hapa kuna vitu viwili vimeangaliwa, kuna haqqul jari na haqqul qaraba. Imezingatiwa haki ya ujirani na pia imezingatiwa haki ya udugu. Kuna ndugu yako amepakana baada ya nyumba yako wewe, alafu inakuja nyumba yake yeye. Mna vitu viwili, kwanza jirani yako, Lakini ongezea ni ndugu yako. Huyu anatakiwa atangulizwe katika kufanyiwa wema. Kama umepata bahati mwezi wa Ramadhani umepata futari, basi huyu usimsahau, kwa sababu hapa unachunga haki mbili, kuna haqul jar na haqul qaraba. Unaimarisha haki mbili, haki ya ujirani na haki ile ya udugu. Usiende kumpa jirani ukamtanguliza jirani tu asiyekuwa na hii nafasi ya pili ya udugu. Kwanza atangulizwe jirani, lakini ongezea wakati huo huo yeye ni ndugu. Ndiyo maana ya kusema waljari dhil qurba, na jirani mwenye udugu. Aljar alqarib, jirani mwenye udugu. Falahu alayka haqqul jiwar wa haqqul qaraba. Huyu kwako wewe ana haki mbili, ana haki ya ujirani na ana haki ya ule udugu. Waljari junub, na jirani wa mbali. Aljari junub ni aljari alajnabi, ni yule jirani wa kando. Aljari junub ni jirani wa mbali, na maana yeye na wewe mnakutana katika ujirani tu, lakini hakuna uzaliwa wala udugu. Kwa hiyo aljari aljunub, imamu anasema aljaru alladhi la qarabata bainaka wa bainahu, ni yule jirani ambaye wa mbali asiyekuwa na udugu kati yako wewe na yeye. Wasahibi biljambi, na pia mfanyieni wema. Asahibi biljambi ni yule rafiki katika safari. Neno sahibi biljambi, Abdullah ibn Abbas anasema huwa rafiqu fi safari, ni yule rafiki yako mnaoambatana pamoja safarini, mfanyie wema huyo, kwa sababu safari yenu ni moja. Usipomfanyia wema, likifika tatizo wa kumsaidia atakuwa hayupo. Kwa hiyo aljar aljum sahib aljambi ni yule arrafiqu fi safar, ni yule rafiki katika safari. Waqala Az-Zamakhshari, al-Imam Az-Zamakhshari asema hapana, huwa alladhi sahibaka imma rafiqan fi safari. Sahib al-jambi ni yule ambaye aliyesuhubiana na wewe, ima rafiki yako ni mwenzako safarini, au jaran mulasiqan, au ni yule jirani ambaye nyumba yako wewe imeambatana na nyumba yake, au sharikan fi taallumi ilmi, au ni mwanafunzi mwenzako, shirika katika kujifunza, ndio sahibu jambi, kwa sababu ni yule ambaye unayekaa naye, classmate wako. Au qa'idan ila jambika fi majlisin, au yule ambaye unayekaa naye katika kikazi, wewe umekaa hapa, yeye amekaa hapa, basi huyu naye pia mfanyie wema, usimkere hapo ulipokaa. Au ghairi dhalika, au mwingine asiyekuwa huyo. Lakini baadhi ya ulama wamefasiri sahib bil jambi ni mke. Yule mke ndiyo sahib bil jambi ambaye pia naye anatakiwa kufanyiwa wema. Sahib bil jambi katika moja ya tafsiri wanasema ni almar'a. Ukisoma katika Al-Kashaf tafsiri ya Imam Zamakhshari, yeye kafasiri sahib bil jambi ni almar'a, mke, kwa sababu huyu muda wote unaye, mtalala pamoja, mtaamka pamoja, mtakula pamoja, mtapika, atachopika yeye ndicho utachokula wewe, na utachokileta wewe ndicho atachopika yeye. Huyu ni sahibi aljambi katika moja ya tafsiri. Kwa hiyo neno sahibi aljambi lina fasiri nyingi. Kuna waliofasiri kwa maana ni yule msafiri mwenzako, sahibi aljambi ni mwanafunzi mwenzako, sahibi aljambi ni yule uliyekaa naye ubavu wako na ubavu wake, sahibi aljambi mke. Na kila mahala tafsiri utakapoipeleka maana yake tafsiri hiyo itakwenda. Huyu naye anatakiwa afanyiwe wema, na kwa hakika mke anatakiwa afanyiwe wema kwa sababu yeye ndo anayepika chakula chochote kile anaweza kukufanyia. Kwa hiyo ikiwa maana hii ya mke pia itakuwa ni katika ile maana yenye nguvu. Allah azza wa jalla anaendelea kusema wabni sabil, na wafanyieni wema, mfanyieni wema msafiri. Ibnu sabil maana yake ni mtoto wa njia, lakini kinachokusudiwa hapo ni almusafir, msafiri.
Na hii aliitwa mtoto wa njia kwa sababu yeye ametaallaqiana, ameambatana na ile njia. Hata likimtokea tatizo, gari imeharibika, wanaopita wanamkuta yuko njiani pale, anasubiri gari itengenezwe. Ndio maana akaitwa Ibnu Sabil, ay almusafir. Msafiri anatakiwa afanyiwe wema. Ikitokezea bahati mbaya gari imepinduka, anatakiwa asaidiwe, sio akaibiwe vitu vyake. Ihsani ni kwenda kama wamepata ajali, kwenda kuwaokoa, kwenda kuokoa mizigo yao, kwenda kuwasaidia. Hivi ndivyo Qur'ani inavyotuelekeza, na wala isiwe badala ya watu baada ya kupata ajali ndio ikawa nafasi sasa ya watu kunufaika na ile mizigo ya wasafiri. Badala ya kuwaokoa, mnaenda kuwaingiza katika matatizo ya umaskini na shida. Kwa hiyo Qur'ani inatupa miongozo ya maisha. Hii ni miongozo ya maisha, namna gani mtu anatakiwa awe kati yake na watu wengine. Kwa hiyo Allah anasema wabni sabil ay almusafir algharib alladhi inqata an baladihi wa ahlihi. Ibn Sabili ni yule msafiri aliye mgeni, aliyekatikiwa na mji wake na familia yake. Sehemu alipo sio kwake, lakini hata ndugu zake hawapo. Wa kumsaidia huyu ni wale wapitao njia, wakimuona kaharibikiwa, wanatakiwa wamsaidie. Wama malakat aymanukum, na wafanyieni wema wale ambao watumwa inayowamiliki mikono yenu ya kuume. Wama malakat aymanukum ay wa ahsinu ma malakat aymanukum, na wafanyieni wema watumwa wanaowamiliki mikono yenu ya kuume. Haya yanazungumzwa kipindi kile cha utumwa na ujakazi, mambo ambayo hivi sasa duniani hayapo. Mtumwa sifa yake alivyo ni sawa sawa na bidhaa, ananunuliwa, anauzwa, anatolewa zawadi. Sasa mtu kama huyu ambaye anaweza akafanywa jambo lolote, akauzwa, akanunuliwa, akatupwa na hivi na hivi, Uislamu umezingatia kumfanyia wema. Usichukuliwe ule udhaifu wa utumwa wake akafanyiwa mambo yasiyostahiki yanayovunja ule utu na ubinadamu wake. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema wama malakat aymanukum ay almamalik min alabidi walimai, na wale ambao inayowamiliki mikono yenu ya kuume wafanyieni wema, ay almamalik, watumwa, min alabidi, miongoni mwa watumwa wanamume, walimai, na watumwa wanawake, wajakazi, ndio alima ni jamu ya ama, amatun mjakazi mufrad, jamu yake alima, wajakazi. Hawa nao wafanyiwe wema. Sasa ikiwa Qur'ani inatutaka hata mtumwa kumfanyia wema, ni hali gani yule house girl pale nyumbani umemchukua kamweka mfanyie kazi ya kulelea mtoto wako, akuangalie nyumba yako, wewe unaenda kazini, majukumu mengi yako wewe anayafanya yeye. Huyu naye anatakiwa afanyiwe ihsani, afanyiwe wema huyu, kwa sababu ni mwanadamu. Ile kuwa anafanya kazi nyumbani kwako isiwe ndiyo sababu ya kumnyanyasa. Ikiwa mtumwa ambaye hana thamani yoyote, Qur'ani inatutaka tumfanyie wema, basi kumfanyia wema mfanyakazi wako mimbabi aula, ni jambo linalotakiwa zaidi. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, la yuhibbu, hampendi, man kana mukhtalan, yule mwenye kuwa na sifa ya kiburi, fakhura, mwingi wa kujifaharisha. Mungu hampendi. Imamu anasema inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, ay mutakabbiran fi nafsihi. Allah hampendi yule mwenye kujiona katika nafsi yake, ndio mwenye kiburi. Kiburi maana yake ni ile kujiona na kujisikia na kujiona wewe ni bora kuliko mwingine, ndio kiburi. Na ndicho kilichomponza Ibilisi hicho alipoambiwa msujudie Adam, akasema aasjudu liman khalaqta tina, hivi mimi kwa hadhi yangu na nilivyo hivi nisujudie tope?
Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hampendi yule mwenye kutakabbar. Mukhtala ni mwenye kutakabbar, kujiona yeye ni bora, ay mutakabbiran fi nafsihi, ni yule mwenye kuwa na kibri katika nafsi yake. Yanafu an aqaribihi, hawapendi ndugu zake. Huyu ndio mukhtala, yani yeye kapata pesa hawasaidii ndugu zake, ana uwezo wa kuwasaidia akawapa mitaji, lakini hawasaidii. Huyu ni mutakabbir, mwenye kiburi. Yanafu an aqaribihi, hawapendi ndugu zake. Wa jirani, hawapendi jirani zake. Yupo tayari futari akamwaga, vyakula akamwaga, lakini asisaidie jirani zake, asisaidie ndugu zake. Huyu anaitwa mukhtalan.
Makarimil akhlaqi, na aya hii imekuja kuendeleza tabia njema, sababu Allah amesema kule waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahibi bil jambi wabni sabil wama malakat aymanukum. Hizo ni makarimil akhlaq, kwamba kipato chako ukawasaidia na maskini, ukawasaidia mayatima, ukawasaidia wasafiri, ukawasaidia wale watumwa. Hii ni katika makarimil akhlaq. Na ndio maana hapa Sheikh Muhammad Ali Sabuni rahmatullahi alayhi anasema wa hadhihi ayatun jami'atun, aya hii ni aya iliyokusanya, jaat hathan ala al-ihsani, imekuja ikiwa inahimiza na kuhamasisha kufanya wema, wastitradan limakarimi al-akhlaqi, na kuendeleza tabia njema. Waman tadabbaraha haqqa tadabbur, na yule atakayoizingatia aya hii ukweli wa kuizingatia, a'nathu au aghnathu an kathirin min mawa'idhi albulaghai wa nasaihi alhukama,
Itamtosha aya hii kuliko mawaidha ya watu wenye hikma wala nasaha za wenye balagha. Aya hii peka yake inaweza ikamtosha mtu akawa amesifika na sifa ya tabia njema.
Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema waabudullaha, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe Allah na chochote. Hapa Allah ameanza na ibada yake yeye. Wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyieni wema. Ameleta baada ya kuabudiwa yeye kuwafanyia wema wazazi wawili. Wabidhil qurba, na wafanyieni wema ndugu.
Hata ukiwa na mali, wanasema almalu dhillun zail, mali ni kivuli chenye kuondoka, lakini udugu hauondoki. Unaweza leo ukaacha kuwathamini ndugu zao kwa sababu ya mali, cheo na hivi na hivi, lakini kuna siku mali inaondoka. Mali ikiondoka, udugu unabaki pale pale. Kwa hiyo wabidhil qurba, wafanyieni wema ndugu wa karibu.
Walmasakin, na maskini, waliyatama walmasakin,
wafanyieni wema mayatima
na maskini. Waljari dhil qurba,
na jirani mwenye udugu. Wasahibi biljambi, na yule aliye pembezoni mwako, kwa maana imma msafiri au mkazi mwenzako au mwanafunzi mwenzako au mfanyakazi mwenzako au mke wako,
ndio sahibi biljambi. Wama malakat aymanukum,
na wafanyieni wema wale ambao
imewamiliki mikono yenu ya kuume. Inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, la yuhibbu man kana mukhtalan,
hampendi yule mwenye kuwa na kibri katika nafsi
yake, fakhuran, mwingi wa kujifakharisha. Thumma bayyana ta'ala sifati haulai alladhina biba'dihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumaliza aya hiyo, Allah akaanza kuzitaja sifa
za hawa ambao anaowabughudhi.
Anasema alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bilbukhli, wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina. Alladhina, wale ambao, yabkhaluna, wanaofanya ubakhili, wanaobakhilia mali zao. Alladhina yabkhalun, hii alladhina ni tafsiri ya aya tuliyotoka nayo nyuma aliposema inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Hawa mukhtalan fakhura ndio watu gani? Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl. Kama wewe humfanyii wema mzazi wako, humfanyii wema ndugu yako, humfanyii wema maskini wala jirani wala yatima, maana yake wewe ni bakhili. Na ndio maana ikaja aya hiyo ikiwa ni tafsiri ya aya iliyotangulia. Alladhina yabkhaluna, wale ambao wanaobakhilia mali zao, wayamuruna an-nasa bilbukhli, na wanawaamrisha watu wengine kufanya ubakhili. Yeye chake hatoi na anawashawishi na watu wengine wasitoe. Yaani huyu anapata dhambi mara mbili. Kwanza, dhambi ya kwanza ni ile ya ubakhili wake, lakini dhambi ya pili ya kuwataka watu wengine wasitoe. Alladhina, wale ambao, yabkhaluna wa yaamuruna an-nasa bilbukhli,
wanaobakhilia mali zao.
Na neno yabkhaluna halikuja na mafuulu. Wanabakhilia kitu gani? Mungu akusema, ili viweze kuingia kila vile ambavyo vinavyotakiwa kutolewa. Kama ubakhili wa mali uweze kuingia hapo, kama ubakhili wa mawazo mazuri na fikra uweze kuingia hapo, kama ubakhili wa ilmu, mtu ana ilmu lakini anabakhilia, hataki watu wengine wajue, uweze kuingia hapo. Hakusema hapo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alladhina yabkhaluna fulani kitu fulani kitu fulani, hakusema hivyo, kasema tu alladhina yabkhaluna, wale ambao wanaobakhilia. Wanabakhilia nini? Allah hakusema. Kama kule ilivyokuja iqra bismi rabbika alladhi khalaq, iqra bismi rabbika, hakusema usome kitu gani. Mlango umewachwa wazi ili kila ilmu yenye manufaa ipate kuingia. Kwa na hapa Allah azza wa jalla anasema alladhina yabkhaluna, wale ambao wanaobakhilia, ay yamnauna ma aujaba Allahu alaihim min al-infaq, wale ambao wanaozuia kile alichowajibisha Allah juu yao kukitoa, kama ilmu, kama mali, kama chochote kile kinaingia hapo. Wayamuruna an-nasa bilbukhli, na wanawaamrisha watu wengine wafanye ubakhili. Wayaktumuna ma atahumullah, na wanaficha kile ambacho alichowapa Allah subhanahu wa ta'ala, min fadlihi, kinachotokana na ziada yake na fadla zake Allah. Wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina, wa a'tadna, na tumewaandalia, wa a'tadna, na tumeandaa, lilkafirina, kuwaandalia makafiri, adhaban muhina, adhabu yenye kudhalilisha. Muhina aidha ihana, adhabu yenye udhalili ndani yake. Na adhabu yenye udhalili wanasema ni adhabu ya moto, adhaban muhina. Tuirudie tena aya hiyo na tuangalie tafsiri ya Imam ili tuweze kutanua mawazo. Anasema alladhina yabkhaluna wa yaamuruna an-nasa bilbukhli ay yamnauna. Neno yabkhaluna, yamnauna, wanazuia. Wanazuia nini? Ma aujaba Allahu alaihim, kile alichokiwajibisha Mwenyezi Mungu juu yao, minal infaqi, katika kutoa, fi sabilillah, katika njia na dini ya Allah. Wayamuruna ghairahum, na wanawaamrisha wengine, bitarki linfaqi, kuto kutoa. Imamu anasema wal aya, na aya hii fil yahudi, inawazungumzia ama inawahusu Mayahudi. Nazalat fi jama'atin minhum, aya hii imeteremka kwenye kundi la Mayahudi. Kanu yaquluna lil ansari, walikuwa wanasema kuwaambia Ansari, La tunfiqu amwalakum fil jihadi wasadaqat, msitoe mali zenu katika jihadi wala sadaqa. Hawa Mayahudi walikuwa na mahusiano na Ansar, watu wa Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipohamia Madina na wale masahaba muhajirina walipohamia Madina, hali yao ya maisha ilikuwa ngumu sana. Sasa kwa vile hawa Mayahudi wana ushirika na ukaribu na Ansar, wakawa wanawaambia msiwasaidie hao, msiwape hao, wametoka kwao huko hawana kitu, waacheni na hali hiyo hiyo ngumu. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya kuteremka aya, lakini kama wanavyosema wataalam, al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Kila atakayekuwa na sifa ya ubakhili ataingia katika aya hii, haiwahusu Mayahudi tu. Lakini sababu ya aya hii kuteremka ni Mayahudi, na ndio maana imamu akasema wal ayatu fil yahudi, na aya hii inawahusu Mayahudi. Nazalat fi jama'atin minhum, imeteremka kuwahusu kundi la Mayahudi. Kanu yaquluna lil ansari, walikuwa wanasema kuwaambia Ansari, la tunfiqu amwalakum fil jihad, msitoe mali zenu katika jihadi, wasadaqat, na wala msitoe mali zenu katika sadaqa. Mwacheni Muhammad na watu wake wadhoofike, wadhalilike. Lakini wahiya maa dhalika amma, lakini pamoja wahia na aya hiyo, maa dhalik, pamoja na sababu hiyo, amma, inawaenea na kuwakusanya watu wote. Wayaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, na wanaficha Mayahudi kile Allah alichowapa katika fadhila zake. Ay yukhfuna ma indahum, na wanaficha Mayahudi walichokuwa nacho, minal mali, miongoni mwa mali, walghina, na utajiri. Hii ni tafsiri ya kwanza. Lakini tafsiri ya pili, wayukhfuna na'tahu sallallahu alayhi wasallam, na wanazificha sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallam almawjuda, zilizomo fi Taurati, ndani ya Taurati. Mayahudi walikuwa Madina makabila matatu, Banu Qainuqa, Banu Quraidha na Banu Nadhir. Na ndani ya Taurati zilikuwemo habari za Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakawa wanazificha, hawawaambii Waarabu kwamba hizi habari za huyu Muhammad zimeelezwa katika Taurati. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema wayaktumuna ma atahumullahu min fadlihi. Sasa fadlihi ina maana mbili, hicho walichopewa katika fadla za Allah, imma almalu walghina, au wanaficha zile sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilizomo ndani ya Taurati. Ukisoma kule katika suratu Saf, Allah anasemaje? Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Kwa hiyo habari za Sayyidina Muhammad zilikuwemo katika Taurati, na ndio maana wanasema huwezi ukawa wewe mtume bila ya kuzungumzwa na mtume aliyepita. Sayyidina Muhammad ni mtume wa Allah kwa sababu akina Musa, akina Isa alayhi salam wamezieleza habari zake, atakuja mtume. Kwenye Bakara anasema falamma jaahum ma arafu bihi kafaru bihi fala'natullahi ala alkafirin. Kwa hiyo neno wayaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, tafsiri zake ni mbili. Tafsiri ya kwanza, wanaficha mali na utajiri waliopewa. Tafsiri ya pili, walikuwa wanaficha sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilizomo ndani ya Taurati. Allah anasema wa a'tadna lilkafirina, wa a'tadna lilkafirina, na kwa hakika tumewaandalia wapingaji. Alkafirina ay aljahidin, wale wanaopinga. Wa a'tadna lilkafirin, na kwa hakika tumewaandalia wapingaji, tumewaandalia makafiri adhaban muhina, adhabu yenye kudhalilisha, adhabu yenye udhalili. Imamu anasema hayyana liljahidina ni'matallahi, Tumewaandalia wapingaji wa neema za Allah adhaban alima, adhabu yenye machungu, ma'al khizyi wal idhlali lahum, pamoja na udhalili. Alkhizyi wal idhlali lahum, pamoja na udhalili. Neno khizi na idhlal maana yake ni moja. Hiyo ni tafannun katika ilmu albalagha, kuleta misamiati miwili lakini yote inamaanisha au inawakilisha maana moja. Wa a'tadna, na tumewaandalia, lilkafirin, kuwaandalia makafiri, adhaban muhina, adhabu yenye udhalili. Allah azza wa jalla anaendelea kusema, walladhina yunfiquna amwalahum riaa nnasi wala yu'minuna billahi wal yawmil akhir waman yakun ash-shaytanu lahu qarina fasaa qarina. Walladhina, na wale ambao, yunfiquna amwalahum, wanatoa mali zao, sio kwamba hawatoi, wao wanatoa, lakini riaa annas, wanatoa kwa ajili ya kuwaonesha watu, watu wapate kuwaona kwamba na wao wanayo mali au na wao wanatoaga. Wala yu'minuna billahi wal yawmil akhir, na wala hawamuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala hawaiamini siku ya mwisho. Waman yakuni shaitanu lahu qarina, na yule ambaye atakayekuwa shaitani ndiye rafiki yake, fasaa qarina. Ubaya ulioje wa rafiki! Kama mtu shaitani ndiye rafiki yake, basi kapata rafiki aliye mbaya mno. Aya hii iliteremka kuwahusu wanafiki, wanafiki ambao walijificha katika koti la Uislamu. Mtume anapotoa amri ya watu watoe sadaka, watoe kwa ajili ya maandalizi ya jihadi, na wao walikuwa wanakwenda wanatoa, lakini wanatoa ili watu wengine wawaone kwamba na wao wanatoa. Ndio maana Allah akasema, walladhina yunfiquna amwalahum riaa nnas, ay yunfiqunaha lilfakhari, wanazitoa hizo mali kwa ajili ya kutafuta fakhari, kujifakhari. Si uliniona pale bwana, nimetoa milioni 1 bwana, hiyo ndio fakhari. Washuhura, na kutafuta umaarufu. Maana wakati mwingine mtu anatoa mali sio kwamba anatoa pesa yake sio kwa ajili ya Allah, anatoa ili kutengeza umaarufu tu, kulitengeza jina lake tu. Sababu waweza mtu akawa ana uwezo wa kutoa mali akaita na media zikashuhudilia pale, lakini ukimwendea nyumbani kwake, wewe kama wewe na shida, mimi sina uwezo wa kukusaidia bwana. Kumbe huyu alitoa kwa ajili ya shuhura, kutafuta umaarufu. Sasa Allah ndiyo anayewazungumza watu wa aina hii. Hawa maana yake wanatoa ili watu wapate kuwaona, kwa sababu kama unatoa lillah, anapokuijia mtu na shida yake na ikawa uwezo unao wa kumsaidia, ukimpa wewe unatoa ibtighaa marlatillah, lakini ili watu wakuone umetoa, hiyo ndiyo riaa annas. Kwa hiyo walladhina yunfiquna amwalahum riaa annas ay yunfiqunaha, na wale ambao wanaozitoa mali lilfakhar, kwa ajili ya kujifakharisha, washuhra, na kwa ajili ya kutafuta umaarufu, labtighaa wajhi llah, si kwa kutafuta radhi za Allah. Wala yu'minuna billahi wal yawmil akhir, na wala hawamuamini Allah na wala hawaiamini siku ya mwisho. Ay la yu'minuna al-iman sahih, hawaamini imani sahihi billahi wal yawmil akhir, kumwamini Allah azza wa jalla na siku ya mwisho. Wal aya fil munafiqin, na hiyo aya inawahusu wanafiki, ndio ambao waliokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wana tabia hii ya kutoa ili wapate kuonekana. Kwa hiyo ndugu yangu, tusitoe kwa ajili ya watu. Tutaka kutoa na kumsaidia mtu, toa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yakun ash-shaytanu lahu qarina, ay man kana ash-shaytanu sahiban lahu wa khalilan, na yule atakayekuwa shaitani ndiye rafiki yake na mpenzi wake. Qarin, qarina ni mwenza, ni yule ambaye muda mwingi upo naye.
Anasema anil mar'i la tas'al was'al qarinahu innal qarina lilqarini yaqtadi. Anil mar'i, kuhusu mtu, la tas'al, usimuulize mwenyewe, was'al qarinahu, muulize yule rafiki yake ambaye muda wote anayeambatana naye, ndo qarina. Kama kuna mtu anakuzijua habari zake usimuulize mwenyewe, muangalie rafiki yake ambaye mara nyingi wanakuwa pamoja ni yupi? Ah, fulani. Ukimuuliza yule habari zake utazipata. Anil mar'i la tas'al was'al an qarinahu, kuhusu mtu usimuulize mwenyewe, muulize karina wake. Karina ni yule pacha wake, muda wote wanakuwa pamoja. Sasa Allah anasema waman yakuni shaitanu lahu qarina, na yule ambaye atakayekuwa shaitani ndiye mwenza wake, ay sahiban lahu wa khalilan, ndiye rafiki yake na mwanandani wake, ya'malu biamrihi, anafanya kwa amri ya shaitani. Fasaa qarina, ay fasaa hadha alqarin wassahib, ubaya ulioje wa rafiki huyu. Ikiwa rafiki mwenyewe ni shaitani, maana yake huyo ni rafiki aliye mbaya mno. Wamadha alaihim, wana madhara gani? Wamadha alaihim, wana madhara gani? Lau amanu billahi wal yawmil akhir, laiti kama wangelimuamini Allah na siku ya mwisho, kwa maana wangedhurika nini? Wamadha alaihim, wangelidhurika kitu gani? Wamadha alaihim, wangepata madhara gani? Lau amanu billahi wal yawmil akhir, laiti kama hao wanafiki wangelimuamini Allah imani ya sawasawa na wakaiamini siku ya mwisho. Wa anfaqu mimma razaqahumullah, na wangelitoa kile ambacho Allah alichowaruzuku. Kwa lugha fupi, wasingelipungukiwa na kitu chochote. Wa kana Allah, na amekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa kana Allahu, na amekuwa Allah subhanahu wa ta'ala bihim, kwa hao wanafiki, alima, ni mjuzi. Imamu anasema waidun lahum biliqab, hilo ni kemeo lao la adhabu, ai sayujazihim bima amilu, Allah atawalipa kwa kile walichokifanya. Hiyo wakana Allahu bihim alima, Mwenyezi Mungu haishi kwenye kujua tu, maana yake waidun lahum, hilo ni kemeo kwa wanafiki, biliqabi, la kupata adhabu, ai kwa maana sayujazihim, Allah atawalipa bima amilu, kwa yale ambayo walioyafanya. Inna Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, la yadhlimu mithqala dharratin, Allah subhanahu wa ta'ala hamdhulumu yoyote japo uzito wa punje. Inna Allah, hakika Allah, la yadhlimu mithqala dharra, hadhulumu japo uzito wa dharra. Dharra wanasema ni alhabaa, ni vumbi, ile punje ya vumbi ndo dharra. Kule kwenye sura Zulzila anasemaje? Waman ya'mal mithqala dharratin khayran yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kuna baadhi ya ulama wamefasiri dharra kwa maana ni kitu chenye ukubwa wa mdudu chungu, siafu au sijui mdudu chungu yule. Inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, la yadhlimu mithqala dharra. Tafsiri yake ay la yabkhasu ahadan, Mwenyezi Mungu la yabkhas ahadan, hamdhulumu mtu yoyote yule. Amalahu shay'a, amali yake aliyoifanya hamdhulumu chochote. Walau kana wazna dharra, hata kama ilikuwa ni uzito wa dharra. Wahia, na dharra, alhabaatu, ni vumbi. Na anasema wadhalika ala sabili tamthil, hayo ameyaleta hapo Mwenyezi Mungu ni katika sura ya kutoa mfano, tambihan bilqalili ala alkathir, ikiwa ni kutoa angalizo juu ya kidogo kichache juu ya kingi.
Kwa maana Mwenyezi Mungu hamdhulumu mtu aliyefanya amali hata kama ndogo kiasi gani. Ukifanya kheri utalipwa hiyo kheri, na ukifanya shari utalipwa. Wa inna Allaha, hakika Allah, la yadhlimu mithqala dharra, Allah hadhulumu chochote chenye uzito wa dharra, chenye uzito wa vumbi. Wa in taku hasanatan, ikiwa hiyo dharra ni wema. Wa in taku hasanatan, ikiwa hiyo mfano wa dharra ni wema, yudhaifuha, Allah ataikuza. Ikiwa mtu alifanya wema mdogo, basi Allah ataukuza ule wema. Umetoa 1000 sadaka, umeswali tarawehe raka 20, wema mdogo, basi malipo yake Allah atayakuza. Wa in taku hasanatan, na ikiwa hiyo dharra ni wema, yudhaifuha, Allah atauongeza, ataukuza wema huo. Wa yati min ladunhu ajran adhima, na atampa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yati, na atampa huyo mtu min ladunhu, kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajran adhima, malipo yaliyokuwa makubwa. Imamu anasema wa in taku hasanatan yudha'ifu, ay wa in kanat tilka dharratu hasanatan, ikiwa huo mfano wa dharra ni wema, yunammiha, Allah ataukuza, wayaj'alaha au wayaj'aluha, na ataufanya wema huo adhafan kathira, ziada iliyokuwa nyingi. Wayuti min ladunhu, ay wayuti min indahu, na atampa kutoka mbele ya Allah tafaddulan wa ziyadatan, atampa ziada na ziada, ala thawabi al-amali, juu ya ile thawabu ya matendo yake, ajran adhima, atampa ujira mkubwa. Kwa lugha nyingine, mtu akifanya wema kwanza analipwa wa ule wema wake, ile amali yake aliyoifanya analipwa, alafu Mwenyezi Mungu anamuongezea malipo mengine makubwa zaidi. Hiyo inakuwa ni ofa, yani baada ya kulipwa thawabu zako, alafu unapewa na ofa ya ule wema ulioufanya. Kwa hiyo Allah anasema wayuti min ladunhu ajran adhima, ay wayuti min indahu, na atampa mtu huyo kutoka kwake Mwenyezi Mungu tafaddulan wa ziada, atampa nyongeza na ziada, ala thawabi al-amali, juu ya yale malipo na thawabu za amali aliyoifanya, atampa nini? Ajran adhima, malipo makubwa. Wa huwa, na hayo malipo makubwa atakayopewa huyo mtu ni aljanna, pepo. Kwa hiyo pamoja na kulipwa thawabu za ile amali yake, lakini ongezea Allah subhanahu wa ta'ala atampa mtu huyo pepo yake ambayo ndiyo ghaya, ndiyo lengo la kila mwenye kufanya amali njema. Turudie aya hiyo, inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hadhulumu uzito wa vumbi, uzito wa mdudu chungu. Wa in taku hasanatan, na ikiwa hiyo dharra ni wema, yudhaifha, Allah ataikuza na kuiongeza. Wa yu'ti min ladunhu, na atampa kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala baada ya hayo malipo ya wema wake aliyoufanya, ajran adhima, atampa malipo makubwa. Na hayo malipo makubwa yanayokusudiwa hapo ni pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusimame hapo insha Allah ili tuje kuanza fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida wallahu waliyu at-tawfiq.